Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, upande wa TikTok sasa hivi nondo na nondo, nondo na nondo, kumejitokeza vijana wapya sasa hivi. Achana na wale tulikuwa tunajuaga kina Nuruvazi, Sama sijui nani, kumetokea wengine wapya ambao sasa hivi hawajulikani na wamekuja na nondo kweli kweli. E bwana, tutaangalia hizo video, baada ya hapo tutashauriana ni kipi unaona wanaongea ni sahihi, lakini sasa hivi kumewaka moto upande wa TikTok.
Kitu ambacho kinanikera kuliko vyote, binadamu waliojipatia mamlaka ya kwenda kumchukua mtu na kumpoteza. Najua kesho, leo sio mimi, najua nitafikiwa. Ni kwa nini binadamu ajipatie mamlaka ya kumchukua mtu na kumpoteza? Wengine wanaua. Hiki kitu kinanikera sana ndugu zangu. Kama unanisikiliza, fanya unachoweza. Kama huwezi kuandika, mimi tangu asubuhi kukicha mpaka jioni ni kuposti habari za haki tu, sina jambo lingine la kufanya. Kwa hiyo kama unaweza, fanya unachoweza kufanya kwa nafasi yako, fanya unachoweza kufanya kwa nafasi yako. Ukishindwa mchana, andika bango lako chumbani kwako mchana, usiku tafuta sehemu yote, naenda litundike au pigilia. Kama una rangi andika, iwe kwenye lami, kwenye ukuta mweupe, iwe shuleni, iwe hospitalini, andika sehemu yoyote, fikisha ujumbe, hatutaki utekaji, tunataka katiba mpya. Hicho nacho mtashindwa? Hamwezi kushindwa.
Rahisi sana.
Kwa hiyo fanya unachoweza kufanya, na ukifanya, chukua picha, leta, tutapost, tutasambaza, ujumbe utafika tu.
Rahisi mno.
Hatuna kazi nyingine zaidi kufanya zaidi ya hiyo. Tutashinda, tumeshinda, tutashinda zaidi ya kushinda. Msirudi nyuma, msiogope, endeleeni kusonga mbele, kwa sababu tunadai mahitaji ya msingi. Tukipata tunachokitaka, mwarobaini ya matatizo yote ya Tanzania ni katiba mpya. Tukipata katiba mpya, katiba ambayo itawaondolea madaraka makubwa polisi, rais, usalama wa taifa, jeshi, tumeshinda. Kwa sababu sasa hivi wote wanalindana, rais analindwa, IGP analindwa, mkuu wa majeshi analindwa, mkurugenzi wa usalama wa taifa analindwa. Kwa hiyo watafanya wanachotaka kwa sababu wote wanahakikishiana ulinzi na wanadanganyana kwamba tukiondoka madarakani tutafungwa, tutashtakiwa kwa makosa ambayo tumeyafanya tukiwa madarakani. Kwa hiyo tulindeni mamlaka, kwa sababu hakuna ambaye yuko salama. Wanagawana fedha, wanadanganyana, wanalindana kwa sababu ya kuendelea kuiharibu nchi yetu ya Tanzania. Tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Mabadiliko sio safari ya siku moja. Tutashinda, tumeshinda na tutashinda zaidi ya kushinda. Asante sana kaka Nuruvazi, na Mungu akubariki, kwa sababu hata wewe unapopata fursa ya kuja hapa na kufungua hizi live, watu wanasikiliza na watu wanapata hii fursa ya kuja na kuendelea kupata elimu. Kwa hiyo ni jambo jema, sio kila mtu anafanya hivyo, na wale wote ambao wanafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni wanafanya kazi nzuri sana. Asante sana, mimi nashukuru sana.
Pamoja sana bro, shukran sana and nafikiri umesimama kama key holder kwa ajili ya kumotivate watu, kwa sababu tuna safari ndefu, tuna safari ndefu sana, kwa sababu umeona ndugu zetu kule Kigoma wamekula mchele wa Baba Levo. Sasa unawaza saa nyingine tunapambana, kumbe kuna watu wengine wanarudi nyuma, inakuwa ni lakini ninachomshukuru Mungu, tuko na courage ambayo haijawahi kutokea. Tuko na courage ambayo haijawahi kutokea. Mimi na nitawaambia kila siku, Tanzania mpya imekuja, Tanzania mpya imeshakuja. 100% kama sio 90, wapenda haki ni wengi kuliko madhalimu. Kwa hiyo ni hesabu ndogo sana, ni hesabu ndogo sana, ni hesabu ndogo sana, hazihitaji kutumia nguvu nyingi sana kujua kwamba upande gani ni upande sahihi. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, period, hamna kingine. So ni wasii, ukisikia haki, watu wanaongelea haki, hapo ndo mahali sahihi, hapo ndo mahali sahihi pa kukaa. Hivi mambo za umbea umbea, muda umeisha, umeelewa? Hizi mambo za umbea umbea na nini na nini, huo muda umeisha sasa hivi, hatuna huo muda, tuko biza na nchi sasa hivi. Muda wa kutetea umbea, watu sijui wamefanya hivi na hivi, huo muda hatuna. Huo muda sasa hivi ni umeisha. Sulemani, karibu.
Suleimani, Suleiman, moderator mshusheni huyo.
Ndiyo,
Muda wote tunakushusha ndugu yangu.
asante sana kaka, asante sana kaka Nurvazi, nashukuru kwa halo.
Habari, karibu. Yo, Tunakusikia, karibu.
Asante sana, nadhani network inasumbua leo, sijui ni kote, nimeanza kuona muda muda kidogo. Ndio, nasema asante sana. Mimi ni naweza nikasema ni miongoni mwa waathirika wa kile kilichotokea tarehe 29 kwa namna moja kubwa. Sisi ndo tulikuwa watu wa mwanzo kabisa na kina Boke kuanza kupambana, na tulikuwa tukipambana kuanzia asubuhi, itafika usiku Boke anaenda kupumzika, kukawa kuna yule kaka nani yule mwingine yule Msukuma, achana sama yule alikuwa anapanda kwenye live ya Boke hivyo, na kuna na wengine tulikuwa wengi, tumeenda mpaka tarehe 29 yakatokea yale yaliyotokea. Lakini sasa mimi concern yangu moja kaka Nurvas, na hiki kitu naomba sana nyie mkisimamia, kwa sababu Mungu ametuumba duniani katupa karama tofauti tofauti. Kuna karama ulionayo wewe ni tofauti na karama alionayo Sama, ni tofauti na karama alionayo Twa, lakini wote Mungu ameleta for God purpose to fulfill a certain thing. Wewe purpose iliyokuleta inawezekana ni kuweza kuwa influential, ukamobilize watu tukaja hapa kwako 500, 1000, 2000 na kuendelea. The same Sama hivyo hivyo, labda kipanda watu wakasikika. Sasa tulienda vizuri, kuna maandamano hapa kama matatu ndio tunasema yamefaulu, lakini kiuhalisia kwa kile tulichokuwa tunakitaka ni kama yamefeli. Lakini ukiangalia ukichunguza sana ndani, still bado kwa sisi ambao tunapambana pambana na vishughuli vya hapa na pale ambavyo vinahusisha mifumo pia tunahitaji let's say kulipa kufanya Swift na nini, tumekuja kugundua kweli kuparalyze serikali kweli tumeiparalyze kiukweli, na nitatoa factor, lakini hatujafikia yale malengo ambayo tulikuwa tunayataka ya nje yanayoonekana. Kuna malengo ambayo hayaonekani, nayo ndio kwa kutokuyaona watu wengi sana wamekata tamaa, wamerudi nyuma. Lakini nakwambia kuna malengo ambayo yako ndani hayaonekani. I'm really telling you, tumefanikiwa pakubwa, lakini sio yale tuliyokuwa tunayataka, japo hayo tumefanikiwa. Mfano, mimi nitakwambia jambo moja,
Lakini hatujafikia yale malengo ambayo tulikuwa tunayataka ya nje yanayoonekana. Yakobo mute.
mimi nitakwambia jambo moja au mawili, nitakutolea mfano kujua kwamba tumefanikiwa na hicho kitu. Wewe hujawahi kukizungumza wala mtu mwingine hapa hajawahi kukizungumza, ila mimi kutokana na pita pita yangu ya utafutaji nimepitia hicho kitu na nikawaambia wale wahusika, semeni ukweli, Gen Z wamefanikiwa kuparalyze serikali. Kwa nini hamsemi? Liko jambo moja, mfano swala la BOT, Gen Z imefanikiwa kuparalyze BOT, na nitakupa mfano.
Hilo nafahamu.
Mfumo wa Swift uli, mfumo wa Swift ulisumbua vibaya mno kuanzia tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 21 ndio Swift zimeanza kutoka. Waliofanya transaction kwa malipo ya Swift, malipo ya TIS, inabidi wapate Swift kama receipt. Walikuja kupata Swift ya tarehe tisi ya tarehe 5, wamekuja kupata Swift tarehe 21. That is first. Second, tumerudi kwenye mfumo wa luku kwenda kununua kwa foleni TANESCO. Hayo yote ni nini?
Da, deki.
Hayo yote ni mafanikio.
Ndio.
Luku kwenda kununua kwa foleni, kwenda kununulia TANESCO kwa foleni. Mimi niliona zamani sana, kipindi nakuwa, kipindi mifumo ya luku ndo inaanza, yaani kipindi ndo natoka utoto naanza kuingia ujana, kipindi mifumo ya luku inaanza, mpaka leo hii nimekuja kuona juzi luku bado inaenda kununuliwa TANESCO kwenye foleni, tena kwa kupita sehemu. Nikamuuliza niliyekuwa naye pale kuna nini, mbona naona kuna watu wengi wengi tofauti, wahazi tofauti tofauti wampanga foleni, kuna warembo, kuna vijana, kuna wazee, kuna nini, wanaenda wapi? Maana kama ni benki, tumefika tena benki na yenyewe kupanga foleni. Akaniambia wananunua luku. Aisee, nilicheka sana. Akaniambia hiki unachokiona ni cha mtoto uko Mwananyamala. Sasa ni pakubwa na kama unafahamu Nurvazi, kama umeishi maisha ya Uswahilini Tanzania, Uswahilini tunawekaga umeme wa bukubuku, tunaweka wabuku, ukiisha
Uswahilini bro, mimi nimeishi Uswahilini sana.
usiku tunachangishana tena tunaweka buku. So imefanikiwa, lakini hayo ni mambo ya chini yale ambayo hakuna tabu sana, ndiyo tumefanikiwa, hatukuvitaka sana hivyo vitu, ni mafanikio, lakini si tulitaka yale mafanikio yanaonekana kabisa, yani movement ile imesonga imesonga. Sasa hayo nimeeleza ni mafanikio, nayo sijasema tufanikiwa, tumefanikiwa kwa kiasi hicho, lakini pia tuliweza kufanikiwa, jeshi likalinda mwendo kasi, jeshi la nchi fulani likaenda kulinda vituo vya mwendo kasi, hatujawahi kuona jeshi badala kulinda mipaka likaenda kulinda mwendokasi.
Ona.
Hayo ni mafanikio, kulipeleka pale sio kazi ndogo. Lakini kitu cha tatu, serikali iliingia gharama wakati haizalishi, on the same time ilikuwa inalazimika kuwalipa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya doria, walikuwa wanalipwa posho nadhani sio chini ya 300,000 kwa mtu mmoja kwa siku.
Na walikuwa wanafanya doria walikuwa ni watu wengi wanaofanya doria, hao wote walikuwa wanalipwa. Hiyo yote ni hasara. Na kitu kingine, mishahara ya walimu mwezi wa 11 kuingia mwezi wa 12 ilichelewa sana. Hiyo inajulikana, sisi wengine tunahusiana na walimu, tunafahamu shida iliyokuwepo, vitu vya hivyo.
Tajiri wa Singida
Na bado kumeendelea kuwa
Naomba nani ukipanda hapa
na bado
Alexander Msida.
juu una mute. Ukipanda juu una mute.
na bado kumeendelea kuwa na sintofahamu na bado kumeendelea kuwa na sintofahamu ya maswala makubwa mawili. Kwanza, mishahara itatoka muda gani? Lakini cha pili, nchi inaendeshwaje? Na cha tatu, uthamani wa shilingi. Ni kwa sababu tu sisi valuation yetu ya shilingi dhidi ya dola ni kwamba tuna ile constant base kwamba BOT ikiamka ikisema ni hiki ni hiki, lakini basement ya BOT iangalie, alafu nenda kaangalie basement ya kwenye benki exchange rate, utakuja kugundua kuna tatizo hapa katikati. BOT wanakuambia exchange rate ni 2400 let's say 30, ukienda benki ni 2470. Umeona difference hapo? Maana yake hapa katikati kuna uongo ambao mamlaka husika imedanganya, lakini uhalisia wa ndani ndio maana inashindwa kucontrol zile benki na vyombo vyake, kwamba kwa nini mmeweka exchange rate kubwa tofauti na tuliowaruhusu. Maana yake uhalisia wanaojua tunadanganya umma, lakini nyie fanyeni hivi. Ukweli ni kwamba kweli biashara saizi imekuwa ngumu na shilingi imeshuka. Unaona, sijui hilo. Sasa hayo yote ni mafanikio, lakini sicho ambacho tulichokipigania kuanzia movement za mwezi wa 4, wa 5 mpaka mwezi wa 10 pale maandamano yakaja kutoka. Maana movement ile tarehe 29 mwezi wa 10 ilianzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 ndio ilianza sana pale, ndio tulikuwa na kina Boke sana pale na watu wengine pale wengi. Sasa kuna tatizo moja sana, na hii naomba mliangalie sana, Na tisa mwezi wa 10 ilianzia
limetokea na hapa mkumbuke kwamba mtoto huzaliwa, hutambaa, huanza kujifunza kusimama, Jacobo, huyo Jacobo msimpandishe, hana internet nzuri huyo.
mwezi wa 3, wa 4. Hukua, vyovyote
Watu wanakula nondo, rafiki yangu unakuja na
vyovyote vile, yani mtoto ana steps, mtoto ana steps na sisi tumekuwa kama watoto, hatukuwahi kuandamana, tukaandamana mara ya kwanza, tumezaliwa, tumekuwa. Sasa kuna hatua kadri tunavyokuwa sama nani Nuruvasi, lazima mziwekee mipango mikakati, na hii ndio concern yangu kubwa. Nimestruggle sana mimi kupanda hapa chini, sio kwako, sio kwa Sama, live kubwa kubwa, mara nyingi sana huwa sipandishwi, na kwa bahati mbaya jina ninalotumia ni tofauti na la kipindi kile, na sauti yangu nikiwa naongea hivi kwa kufululiza in series, ndio mtu anaweza akaielewa ni nani anaongea, lakini huwa nikiwa naongea kwa muda mfupi mtu hawezi kuelewa, na nisi ni mamluki, hawanipandishi au nilipanda kwenye live ndogo ndogo chache hawanijui kabisa wakanishusha. Lakini nimepanda hapa naomba niweke wazi hiki kitu na naomba Nuruvasi mkizingatie. Tumekuwa tumetoka stage moja tumeenda stage nyingine, lazima pia na sisi tubadilike. Katika hii stage tuliofika saa hizi kuna vilive pia vingi vipo, kuna vilive vingi, hiyo wala haina siri, inajulikana. Kuna live zimetokea nyingi na katikati tukapitia hatua ambayo iliniumiza sana, na kwa bahati mbaya nilikuwa siwezi kupandishwa kusema, live zenyewe kwa zenyewe zikaanza kupingana. Nashukuru Mungu tukaenda hilo tukaliweka sawa likaisha, lakini hilo mliangalie, hizo zote ni hatua za ukuaji. Kwa nini live zimetokea nyingi baada ya live zile mbili tatu za mwanzo? Kwa nini live zimetokea nyingi? Maana yake tumekuwa. So kama tumekuwa, lazima tuende na strategy mpya. Hatuwezi kwenda na strategy ya mwanzo. Strategy mpya ni nini? Lazima saizi wakina Nuruvasi muwe eza nyie huko huko background huko kabla ya kuja hapa. Kama niliona kuna wengine wale walisema kuna ile app gani sijui inaitwa ni nini ile, eza huko, lakini kabla kwa lazima mstrategize, mje na mipango. Kwa maana gani nakwambia hivyo? Saizi Nuruvasi watu wengi wamerudi, watu wengi of course wamerudi nyuma, hiyo haina kipingamizi. Na kwa nini wamerudi nyuma? Ndio nakuja hapa, bado hatuja strategize na hatujajua kama tumetoka hatua moja tumeenda hatua nyingine ya ukuaji. Na kama tunavyosema Nepal walifanya zaidi ya mara 20 na ngapi, si ndio wakaja kufanikiwa. Na sisi nao Nepal walikuwa wanafanya, walikuwa wanaenda wana strategize kila hatua, na sisi maanake unakuwa kila hatua unakuwa. Wale wa mwezi wa 4 wa Tanzania wa kabla tujaanza hizi live za kwenye TikTok ni tofauti na Watanzania hawa saizi. Unajua hicho kitu? Mimi saizi sipishi hata king'ola cha kiongozi barabarani speech. Kuna siku hadi mama yangu ameniambia wataenda mbele wa kublock, nikamwambia mama, wakiniblock ndivyo mtiti utakapoanzia hapo hapo. Na yani tutazalilishana njiani, najua wataniua, lakini ndio itakuwa najua kuna yani, unaelewa sijui. Sasa hizi imefikia hatua wazazi au ndugu akikanya wanambia no, yani najua siku mimi wakija kunivamia kuniteka, najua yani difference ya uhai wangu na kifo ni upana wa uwembe, ni upana wa uwembe. Kwa hiyo there is no way zaidi ya kufight, waniulie kama kuniua waniulie hapo, lakini
Hivi Suleiman, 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 hebu rudia tena difference ya nini?
Yaani siku akija kuniteka, na hicho kitu familia yangu walishanikanya sana na nikawaambia, siku akija kuniteka yani natambua kwamba kutakuwa na difference kati ya uhai wangu na kifo haizidi upana wa uwembe. Yaani uwembe ukiusimamisha sio Ukiusimamisha hivi sio ukiulaza ule upana, yani ukiusimamisha ule uwembe hata sentimita moja si hata sifuri hata milimita hazifiki, ndio upana ule.
Upana wa wembe. Okay, sawa.
So hakuna namna zaidi ya kujitetea. Maana yake wakinipeleka wataniua, nikipambania pale pale nitakufa, lakini nikipambania pale pale kuna advantage moja, labda nitazua taharuki, wanaweza wakashindwa. Lakini ni ukisema hao watu uende, hao watu hawana tena mahusiano mazuri. Sasa tumefikia hapa, tumekuwa mwanzoni tulikuwa tunaogopa, tumefikia tu hatupishi ving'ola barabarani, tumefikia tu hatuwaogopi wanajeshi barabarani. Mimi nilikuwa nakiwakuta jua, naambia familia, naona saizi wote tunakula msoto kwenye jua, wanacheka, kwani wanafanya nini? Zamani ulikuwa huwezi kumwambia hivyo, unaogopa atakupiga. Huwezi kunipiga bunduki hadharani. Imefikia huku tumevuka, so tumekuwa. Lengo langu ni nini? Nakwambia Nurvas, nataka niseme kitu kimoja. Pointi yangu ya msingi, nyie sio viongozi of course, lakini automatically mmekuwa kama mnalidi kwa sababu ndio tunafuata kwenu, tunamfuata Twa Mwaipaya, tunamfuata dada Mange, tunamfuata dada Maria. Mmekuwa kama mnalidi zo, mmekuwa mkikataa kwamba nyie sio viongozi, lakini nikipanda hapa kwenu najua ndio tunaita bunge la taifa, nikipanda kwa Sama tunaita bunge la taifa, sijui unaelewa. So njooni na strategy, tumekuwa na strategy, sio lazima muitangaze. Kwa nini nakwambia mje na strategy? Saa hizi ukimuuliza mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye movement baada ya tarehe 29 Disemba, kuna watu wameanza kusahau, watu wana maumivu tu moyoni kwamba watu wamekufa tarehe 29. Kuna watu wameanza kusahau kwamba Samia ameingia madarakani kwa kubaka uchaguzi. Kuna watu wameshasahau kwamba kuna watu wamepigwa risasi wakiwa nyumbani. Kuna watu wameshasahau kwamba kuna mama mjamzito alipigwa risasi mgongoni akiwa anamkimbia polisi. Hayo yote kwa sababu hatuna strategy za kuendelea kumobilize watu wakumbuke. Kuna watu wameshasahau kwamba zile movement na yale maneno ya uchungu tuliokuwa tunayaweka kwenye vichwa vya watu tukatoka nje. Mimi tarehe 29 nimekuwa kwenye movement nikishuhudia watu wanaoa na video ninazo, sijui unaelewa. Na kama ulivyosema kuna askari walitoka, mimi nilikuwa na wanajeshi wengine, kwa sababu sio wote walikuwa wako kambini. Kuna wanajeshi walikuwa uraiani na walikuwa kiraia, na wakawa wanasema pambaneni, pambaneni.
Nani Sulani nani Suleiman, ngoja niweke hichi kitu sawa. Of course polisi sisi tunawachukia kwa sababu ya percentage kubwa ya percentage kubwa ya ubaya ambao wako nayo, ila siku ya yale mapambano Oktoba, mi nilituma muamala kwa baadhi ya polisi ambao walikopo ground ambao hawakopo kwenye nani kwenye vituo vyao vya kazi, unanielewa?
Wapo wazuri wachache.
Polisi karibia wanne, unanielewa, ambao ni mabesti zangu, unanielewa, ni watu ambao nimesoma nao, ni watu ambao wamesimama kwa ajili ya na nikwambie, kuna polisi ambao waliwachukua watu wakawapeleka hospitali, wamewachukua wakapeleka hospitali.
Brother, hilo tutakuja kuliongelea, tutakuja kuliongelea siku nyingine. Mimi ninawafahamu watu.
Kwa hiyo kuna polisi ambao ni wako vizuri, na hata huyo ambaye nilikuwa naongea naye sasa hivi kwa ajili ya kumpatia mtu dhamana, ni mtu ambaye anapenda haki sana. Kuna siku moja, ngoja siku tukomboe nchi, nafikiri tutaongea naye tukiwa tunacheka. Wako polisi ambao wanapenda haki, tunafahamu hicho kitu, na wako hapa. Kuna wengine ni marafiki zangu wako hapa. Kwa hiyo wako ambao walitoka ground na wakaokoa watu
Kuna siku tutakuja tulizungumzie hilo, lakini
na
nachotaka kusema mfano mi nataka nikwambie haya maandamano makubwa matatu mi nataka tu nitumie tu neno la uwazi, tumefeli kwa sababu hakuna mtu ambaye alitoka na hakuna taharuki ambayo ilitokea zaidi. Tuliwaweka juani, wakaja wakamaliza muda wao wakaondoka. Nataka niseme kitu kimoja, haya maandamano matatu tumefeli kwa sababu ya jambo kubwa moja, hatukuwa na timu ya mpango mkakati. Na utasema kwa nini timu akati hatuwezi kuungana? Ndio nasema nyie wachache ambao mnalidi hapa live, ambao mnafahamiana huko background, mnaaminiana. Mfano wewe Nuruvasi, wewe ushindwe kumwamini Sama, wewe na Sama mnashindwa kukaa chini mkachora mpango mkakati. Wewe Nuruvasi pengine ushindwe kumwamini Samia nani dada Maria, wewe na dada Maria mnashindwa kukaa chini mkachora mpango mkakati hata kwa njia ya simu hamuonani, lakini mkaja kutuletea hapa strategy ambayo nini imekomaa, tukasonga mbele. Na kwambia hivyo kwa nini? Maandamano ya tarehe 9 yamefeli kwa sababu tulikosa mkakati. Na kwa nini tulikosa mkakati? Kulikuwa kuna mambo mengi, watu watoke kama kikundi, watu watoke kama wamegawanyika, mara watu watoke, mara watu wasizue taharuki, mara wengine wanasema wazue taharuki. Pale nilishakuja kuona tumefeli vibaya, kwa sababu at the moment tunajikusanya pamoja, command post inakuwa moja, tunafanya wale vichwa vyote ambavyo tungevitawanya command post zingekuwa tofauti tofauti na akili za watu tofauti. Wenda upande mmoja wangeogopa, upande mmoja wangefanya mauaji. Wale wote wanapewa command post na mtu mmoja na maamuzi yanakuwa moja, tunakuwa tumewarahisishia kazi. Lakini tulipanga tuingie Ikulu, Tulipanga tuingie mjini. Mageti ya kuingilia mjini kwa Dar es Salaam yako matano. Yaani Dar es Salaam huwezi kuingia mjini, huwezi kuifika Ikulu kama hujapita sehemu kubwa tano. Tano za msingi, tano. Tano za msingi. Yaani aidha kama unatokea kule Masaki, aidha upite kwenye daraja la Tanzanite au uje upite kwenye Selander Bridge. Hizo ni entrance mbili kuingia Ikulu. Entrance ya tatu unaenda kuikuta fire, na hizo entrance ukizichora rula zimenyooka. Hizo vitu vimejengwa strategy kwa ulinzi na usalama, ila mtu wa kawaida huwezi kujua. Yaani hivyo vitu ukichola, ngoja sasa nikwambie, kama unaijua daa vizuri, hata toa unaijua vizuri, mtaniambia kama hiyo ukichola haijanyooka kwa rula. Na hayo ndo mageti makubwa matano ya kuingilia Dar es Salaam. Tufanye Tanzanite, lile daraja lililopita baharini pale la Masaki, unaenda kutokea kule Coco Beach. Tanzanite ukifika mpaka hapa Selander Bridge pale darajani pale kwenye kituo cha polisi, hapajanyoka, ucholi kwa rula hapo. Pandisha barabara kama unaenda Muhimbili, fika mpaka pale mataa ya nani pale, mataa ya fire, hapajanyoka hapo. Pandisha ile mataa ya fire pale, nenda mpaka mataa ya Kamata. Nani, achana na mataa ya Kamata, njoo mpaka mataa ya Kariakoo Kongo. Hapajanyoka hapo kichola rula. Njoo mataa ya Kariakoo Kongo, nenda mpaka Kamata. Hizo ndio njia za kuingia. Na ukitoka pale Kamata, anayetokea Mbagala anakuja kuingilia pale kwenye ile tani ile roundabout ile ambayo either unaenda Mbagala au unaweza ukapita kule ukaenda kutokea kule, unaweza kuenda kutokea nani chai, nani majani ya chai. Kile kituo cha daladala majani ya chai. Unaelewana hapo? Kwa kulikuwa kunahitaji strategy ya kufa mtu. Cha ajabu zikaja zikatokea live nyingi sana ambapo ndio hizo hizo live zikaanza kutuchota, kila mmoja anaongea la kwake, lakini hakukuwa na mtu alikuwa anaongea mpango wa namna gani tutaingia mjini. Mjini kuna beria ngapi kufika mjini? Na hizo beria zote nataka nikwambie zilikuwa zina advantage kwa sisi kwa kila kona. Mfano mtu anayetokea Masaki tungemwambia apite daraja la Tanzanite. Mtu anayetokea huku Bunju, Bagamoyo na wapi wapi Mwenge wafike mpaka hapa nani, wafike mpaka Selander Bridge, tunaweka point hapo kote. Na mtu anayetokea huku Kimara afike mpaka hapa nani Fire, mataa ya Fire, barabara yao imenyooka hapo ninachoongelea. Na mtu anayetokea Buguruni afike mpaka Kamata, mataa yamenyoka, afike mpaka Kariakoo Kongo, mataa yamenyoka. Na mtu anayetokea Gongo la Mboto afike mpaka Kamata. Na mtu anayetokea Mbagala afike mpaka kwenye ile roundabout pale karibu na Puma. Roundabout pale karibu na Puma mpaka hapa kwa mbele ndo kuna kituo cha majani ya chai. Hapo ndo ingekuwa tayari mageti matano au sita yote tumeyakamata. Sisi tukaenda uwezi, hatukuweza kwa sababu hatuna strategy. Mimi ninachosisitiza hapa neno langu moja. Tumeenda hatua nyingine. Hicho cha kwanza tutambue. Kama tunatambua tumeshaenda hatua nyingine, hata namna ya uendeshaji wa live uwe tofauti, ubadilike. Hata namna ya kutaka kutoka maandamano fulani kwenda maandamano ya pili lazima ibadilike. Tumefeli maandamano matatu mpaka saizi, tarehe 9, tarehe 25, tumefeli na tarehe 1. Tusijisaulishe hicho kitu hata kidogo. Tusijisaulishe hicho kitu hata kidogo. Lakini tusiwasahau watu waliokufa, tusiwasahau watu ambao wameshaingia matatizoni. Kwa nini hao watu tunataka tuanze kuwasahau? Tunaanza kuja hapa sasa hivi tunaanza kujadili, nimeona vitu vingine sio kibaya, lakini hatuwezi kujadili nani, hatuwezi kujadili personal issue, lakini issue ni kwamba kuna watu ambao tuliwaahidi nyie tutawakumbuka. Habari zinaenda kuishia wapi? Kwa nini tumeanza kutoka kwenye mtu kula mayai ya samaki albino? Kwa nini tumeacha hizo habari? Kwa nini tumeanza kutoka kwenye mtu kunywa maji ya Fiji? Kwa nini tumeanza kutoka? Kwa nini tumeanza kutoka kwenye mtu kumiliki nyumba ambazo mpaka waziri mkuu wa nchi fulani Ulaya anashangaa? Kwa nini tumeanza kutoka? Kwa nini tumeanza kutoka kwamba Watanzania stili huduma tutakiwi kuzilipia kwa rasilimali tulizonazo? Kwa nini tumeanza kutoka huko? Hakuna mipango. Cha kwanza. Cha pili, kwa sababu hakuna mipango ndio inaleta kwamba hatujui kama tumekuwa. Hatujui. Yaani huwezi kujua kama umekuwa kama huna mpango. Hata kaka Nurvas unakaa nchi za Ulaya, unafahamu Ulaya kuna mtu mjinga anaweza akaanzisha biashara bila plan. And the plan must be written. Without a written plan is a mere statement. Unaweza kuanzisha biashara bila written, kwa sababu kwenye plan ndio utajua hata una break even wapi. Sisi tunataka kufanya maandamano, hatujui tuna break even wapi. Haya, saizi nani anakumbuka kauli za Abili? Ile kindakindaki kabisa, nani anakumbuka kauli za Abili? Still Abili anaweza akawa yuko hapa chini, tunamchosha au tunamuhuzunisha. Nani anakumbuka saizi? Tuulizane tu kaka Nurvas, wewe unasoma Biblia, mimi nasoma Biblia, Twa nasoma Biblia au msahafu, wewe unasoma msahafu, mimi labda nasoma msahafu. Mtume Muhammad na Yesu Kristo wameondoka duniani leo. Lakini kwa nini tunasoma Biblia? Ndio inafanya tunawakumbuka. Tukiona tunatenda dhambi tunakumbuka Yesu alivyokufa msalabani, ni kama tunamuua mara ya pili. Tukiona hatuswali swala tano tunakumbuka kwamba tunamwangusha Mtume Muhammad. Si unaelewa sio? Kwani kwa sababu ni strategy. Lazima tuwe na strategy. Hebu niambie kama tunaenda hivi. Aya, niambie Swala saizi la Mdude linaongelewa, swala la Humphrey Polepole linaongelewa. Yamekuwa maswala poa kabisa, yani imekuwa issue poa kabisa. Swala la huyu jamaa ametekwa juzi, huyu alikuwa anapambana sana, huyu nani ametoka kumuongelea tu hapa. Tunaliongelea, kalipigia tu peke yake hapa saizi.
Sema.
Kwa sababu ya nini? Hatuna strategy. Mimi naongelea strategy ndugu zangu. Without a strategy hatutofanikiwa na hatutojua tunafanya nini. Maandamano ya matatu na nitakwambia na ninaweza nikakwambia kwa nini maandamano ya kwanza yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na serikali imekuja kututekenya wapi ambako wanajua hayatakuja kufanikiwa. Nikwambie kitu, unajua wapi? Kwa sababu maandamano ya kwanza, sorry to say this, maandamano ya kwanza yalifanikiwa. Narudia tena, sorry to say this. Kanisa la Gwajima liko nchi nzima. Wale waumini wa Gwajima wamepigwa sana wakiwa kanisani, wameumizwa sana wakiwa kanisani. Na wale ndio waliotoka wakiwa na uchungu, na ndio maana maandamano yalivyoanzia Kimara yakalipuka Mbagala, yakalipuka Mbeya, yakalipuka, kwa sababu kule kote watu walikuwepo. Sasa tumebaki peke yetu, waumini wa Gwajima wamesharudishiwa kanisa. We must move with a second strategy. Narudia tena, strategy ya kwanza tuliweza kufanikiwa pia. Mimi nakwambia ukweli, tulifanikiwa kwa sababu waumini wa sio Gwajima, waumini wa Gwajima walikuwa ndani. Sababu kubwa ya kufanikiwa, serikali hicho kitu inajua, hawasemi tu. Na wenzangu hapa wengi hawajui, wachache kama mimi tunajua, tunaishia huku chini. Na nikwambie kitu kingine Kanulvasi, hata Abili alitokea hapa chini. Hapa chini kuna watu wana akili sana, kuwa makini. At least saa hizi kama unapandisha hapa watu wapya wapya, wanne watano, wapandishe wasikie. Hapa chini kuna watu wana akili sana. Mimi nimekutana nao sehemu, kuna watu ambao unasema huyu jamaa si angesema pale angesikika, hapati nafasi. Hapa chini kuna watu wana ushauri mzuri, hata comment tu ukiangalia. Lakini nataka nikwambie kwa nini tumeshindwa? Kwa nini tumeshindwa kwenda kumsalimia Mwamposa tarehe ngapi ile kwenye mkesha? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na kundi moja lililokuwa mobilized. Saa hizi hicho kitu akina Nuruvasi lazima mkijue. Saa hizi hakuna kundi moja ambalo liko mobile. Saa hizi wote tumekutana TikTok. Saa hizi mtu akwambia niko hapa, mimi naogopa. Hata wewe Nuruvasi mimi nakuona hapa, lakini ukiniambia tukutane na kuogopa. Hata mimi pia unaniogopa na ni halali, huko sawa, hujakosea. Twa mimi namuogopa, Maria mimi namuogopa. Si unaelewa sio? Lakini ndio ilipaswa sasa tujijue kama tuko kundi ambalo wote hatujuani, tunatokaje? Kwa nini Iran imefanikiwa? Kwa nini Iran imefanikiwa? Tunaelewana sio? Kwa hiyo ninachosisitiza kaka Nuruvasi, strategy. Maandamano ya tarehe 9 yamefeli strategically, mimi niliona kabisa, na mimi since tarehe 29 kilichokuja kutokea tarehe 9, zile movement za zile wiki mbili, zile tatu, zile mabishano bishano, malumbano, mimi nikaondoka kabisa kwenye ile live, nikawa naingiaga tu huku, yani naangalia tu hivi, naangalia, nalia ndani ya moyo wangu, nalia ndani ya moyo wangu, nasema hivi ndo tarehe mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 10 ndo tulikuwa tunakipambania hiki. Leo watu wanakuja kwenye TikTok wanaanza kutafuta umaarufu. Luckily enough yameenda yameisha, lakini ninachosema tuliprove failure kwa sababu tulikosa kutumia muda mwingi kutengeneza mipango mikakati, tukatengeneza muda mwingi kutafuta wachumba. Nikimtukana Nuruvasi napata mademu. Nuruvasi naye akiniclash mimi naye anapata nini? Anapata naye nini? Anapata naye legacy. Si unaelewa? Hicho kitu tumepotelea hapo. Hata tusiwalaumu UV CCM, wakati mwingine tujilaumu sisi wenyewe. Tatizo linaanzia kwetu sisi wenyewe. Kwani sisi tungekuwa na strategy yetu, UV CCM angekuja kuifuta, angekuja kutucholea? Hakuna. Kwa lazima na tuta strategize vipi? Narudia tena, hatuwezi kukutana, hatufahamiani na hakuna haja ya kukutana kwa sababu hatufahamiani. Kama watu wenzetu Kenya waliweza, Nepal waliweza, Bulgaria waliweza, watu wamemobilize kwenye mitandao ya kijamii. Hebu learn how to mobilize people through social media. Uliza hata ChatGPT ile ya kulipia ndio itakwambia how to mobilize people through social media. Nataka watu waungane, wawe na akili moja, wafanye jambo moja, watoke, wasiogopane. Tumefeli kwenye strategy. Kaka Nuruvasi nakwambia kwa sababu nguvu mnaotumia kuwajenga watu wakaelewa tunaumizwa kiasi gani na mkoloni mweusi ni kubwa kuliko strategy. Kosa linatokea kwenye nafasi ndogo tu ambako inawezekana pengine ikawa hata ni peji moja, hata ni peji moja tu ya kuandika au mistari kadhaa tu, nusu karatasi ya kuandika. Strategy plan. Hatuna strategy plan. Na watu wa kufanya strategy plan hapa wapo. Huwezi kuniambia mtu kama Twa anashindwa kujua, mtu kama wewe Nuruvasi unashindwa, mtu kama Sama anashindwa kujua. Kuna watu kama wakina Maria, kuna watu kama wakina Mange. Mimi nawaamini nyie. Mnaweza tu mkastrategize. Ukaja hapa sio lazima utuambie tumefanya strategy. The way utakavyoongea tu ndio itakuwa strategy. Mfano angetokea tu mtu tarehe 9 angetuambia, hebu nyie sikilizeni, sikilizeni kitu kimoja. Anayetoka Bagamoyo, anayetoka sijui Bunju, anafika mpaka Mwenge siku ya kwanza, analikita pale Mwenge, pale pale Mwenge. Kwa sababu kitendo Nuruvasi, nitolee tu samani kidogo, naomba unipe kama dakika 2 tu nimalizie. Nitolee mfano kidogo.
Kwa sababu nataka sana nikazie tumefeli kwenye strategy plan na nataka nithibitishe kwa nini tumefeli. Unamwambia mtu atoke Bunju, sijui unanielewa? Atoke Bunju afike mpaka Mwenge, pale Mwenge akunje kulia, aende akaitafute UN. Alafu unamwambia mtu atoke Kimara, akifika pale pale John Kijazi akunje kushoto, aende akaitafute wapi? UN. Unakuwa umewaingiza watu katikati, akafu njia kuu unaziacha, njia kuu unaziacha. Ilitakiwa anayetoka Kimara akifika pale pale John Kijazi alikite pale pale John Kijazi siku ya kwanza, akite John Kijazi. Command post itagawanyika sambamba na mtu atakayetoka Bunju atafika Mwenge, atalikita Mwenge. Hapo lazima kama ni maaskari wauaji lazima wawe wa timu mbili. Timu ya Mwenge itakuwa uwa Mwenge na timu itakuwa uwa hapa Mfugale. Hao watu hawawezi kuwa na akili sawa. Command post zitakuwa mbili. You just imagine kwamba tungekuwa na ma-IGP watano, unategemea kwamba kungekuwa na saying sawa? Kuna IGP mmoja, ndio maana akisha ng'olewa ubongo na Samia, Samia can drive. Sijui unaelewa sijui. Alafu uniambie kwamba anayetoka Gongo la Mboto anafika mpaka nani pale Mfugale pale pale Tazara analikita pale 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 tu unalikita, yani umefika pale likite pale. Alafu anayetoka Mbagala anafika mpaka pale roundabout pale ya Uhasibu, anafika mpaka pale Uhasibu pale, analikita pale Uhasibu pale. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili aliyetoka Mbagala anasogea mpaka hapa roundabout ya Bandari kuingia majani ya chai, na huyu aliyetoka Gongo la Mboto anatoka hapa sasa John Kijazi, anatoka hapa Mfugale hapa pale Tazara anasogea sasa mpaka wapi? Mpaka Mataa ya Kamata. Siku ya pili hiyo ndio tunaisogelea Ikulu na dunia inaona. Tunasema eti atoke Mbagala tukutane huku. Are you strategically? Are you serious strategically? Are you serious strategically? Nililia sana hapa chini, mimi nililia sana, yani nililia sana, yani ambao mimi nakaa nao huwa nafungua TikTok nikiwa niko chumbani kwangu, mwandani wangu, yani naambia tumefeli, naambia tumefeli, naambia tumefeli, ananiambia tumefeli, na nikamuuliza kwa nini tumefeli? Yani tumefeli, yani tumefeli, na nikasema siku nikipanda nitawaambia tunafelia hapo, na tusijisifu yale maandamano tarehe 29 tulifaulu, tulifaulu yale maandamano kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi pale yaliingiliana pale, kulikuwa kuna mambo ya kiimani pale, kulikuwa kuna mambo ya watu kuumizwa moyoni mwao. Kwa hiyo lazima tuangalie hilo, watu wa kiimani wameondolewa saa hizi, tumebaki peke yetu. Lazima tuliangalie hilo. Waumini wa Gwajima there is no longer with us, wachache, lakini watu bado wana maumivu moyoni, watu wana maumivu moyoni, unajua huku mtaani. Ila sasa namna gani watatoka? Mimi mfano nikupe mfano, mimi ninakokaa kuna minara zaidi ya 6. So nikiamua kublast naweza nikablast, lakini na blast na nani? Blast mimi hapa, alafu watu wa Kariakoo wametulia first. Aya, ninakokaa mimi kuna sheli karibia 2. Sheli ziko 3 ninakokaa mimi. Aya, nitablast mimi, wenzangu watablast nini? Hakuna. Unaona si? Kwa sababu gani? Hatuko strategically. Mimi tu binafsi nilikuwa na uwezo wa kufanya matukio 8, lakini sijafanya hata moja. Na nasema hapa, kwani tudanganye? Kwa nini niseme oh, niko na gari na watafuta wenzangu mko wapi? Ndio maandamano hayo. Ndio maandamano tumefikia hapo. Nuruvasi, nataka nikwambie nyie mna nafasi kubwa sana zaidi ya hiki mnachokiongea. Mna objective kubwa mbili. Kuongea, yani kumobilize na kustrategize. Nyie hapa mnachofanya kitu kimoja tu mpaka saizi ni kumobilize. Nyie hamja strategize. Nyie kustrategize ni nyie binafsi. Nyie mkistrategize ndio mtaweza kumobilize kwenye hatua nyingine ya ukuaji. Si tuko kwenye hatua nyingine ya ukuaji. Niambie Nuruvasi, saizi kuna Mtanzania anamuogopa polisi, tuambiane tu ukweli. Saizi tatizo lililobaki ambalo ni moja kabisa, watu wanashindwa tu. Mimi nikitoka nitaenda kukutana na Omnea, nikitoka yaani hata kama Omnea simjui, lakini mimi nakwambia tulishapiga show ya tarehe 29. Mimi nilikutana na yule jamaa mmoja alikuwa anajiita nani, Patrice Lumumba. Wote tumeshuhudia mtu siku moja Patrice Lumumba anasimulia tukio na mimi nikamwambia ilikuwa hivi na hivi na hivi, tulikuwa wote on the same situation, mtu anakufa pale, tuko front line. Alafu ukistrategize pia hakutokuwa na tofauti, kwa sababu kuna mambo mawili, ngoja nikwambie jinsi vinavyokuwa hivi vitu. Hatuwezi wote tukaa kwenye uwanja wa vita hata siku moja. Kwa lazima nyie wengine nyie lazima muwe huko ili muweze kustrategize. Tukifa wote, alafu sisi wengine lazima tuwe front line, wala mimi kuwa front line sio kesi. Nuruvasi kuwa Ulaya sio kesi. Si unaelewa? Issue tu ni kwamba mimi na Nuruvasi tuna bondi vipi? Sisi tunaelewana sio? Na hiyo kitu nyie ndio mnayo nyie viongozi. So mimi naomba tu nimalize kwa kusema kwamba yani fanyeni strategic. Hapa chini pia kuna watu wana akili sana. Hapa chini hapa hamwapandishi. Yani kuna watu wana, siwezi kuwasemea wote ni wazuri, lakini pandisha mtu msikilize. Ukimwona dakika moja ameongea pumba mtoe, lakini Mimi nimepanda kusema tu tumefaulu huku chini kwa ndani ambavyo havina effect. Mimi naona havina, kwa sababu ngoja, huyu Samia tayari tumemfanya akitoka nje amekuwa emotion, anasema who are you, anawaambia wanaompa condom na dawa za ukimwi, who are you. Unaweza kumwambia anayekutengenezea condom wewe who are you, unaweza kumwambia anayekutengenezea dawa ya ukimwi wewe who are you, Panadol who are you. Lakini huko kote ni sisi ndo tumefanya, ana provoke. Hayo ni mafanikio, lakini ile yeye haimuumi kwa sababu akitoka hapo akirudi ndani wanaambia sasa, sikiliza, wewe tunakupa mwezi mmoja usitoke nje tena kuongea, kwa sababu ukiongea unaongea kama nini, kama taila. Wanamzuia tu, anakaa huko ndani aongee, hatumuoni tena akiongea. Unaona sisi tuna feel sisi nini, sisi tuna fly, lakini hayo hayana effect. Still bado yeye anasaini mikataba kama rais, hakuna effect, hakuna effect, hakuna effect. Leo nataka tu tuulizane tu, Nurvasi, tunamuenzi Abili yale tu aliyotuachia, sio kwamba Abili kama Abili, yani yale aliyotuachia Abili tunayafanyia kazi. Leo nataka nikwambie, tunajua kwamba zile damu zilizomwagika tarehe 29 ni watu 10,000 na kuna askari alisema ni watu kama milioni 1. Tunajua hicho kitu. Tunajua kwamba wale watoto waliokuwa wanakutoa pale pale darajani pale chini ya madaraja ya mwendokasi wanalala mle. Unajua wale watu walienda wapi siku ya maandamano walivyosema kwamba mtu asitoke nje? Au ndio wale katika 10,000 waliouliwa sana. Kwa hiyo unajua kama kuna watoto wa mtaani waliuliwa. Unajua hicho kitu. Aya, unajua kwamba tumeyumba kiuchumi kiasi gani? That is strategy and analysis. Kwa nyie huko muwe wachache. Wakina Nyerere hawakuwa na akili kiasi hicho, wala wakina Mandela, lakini wali strategize. Tundu Lissu ni mmoja hapa, hatuna uchama. Nimesema siku moja tukikomboa tunaenda kuwakomboa hadi na UVCCM hadi na polisi tunaenda kuwakomboa na wenyewe watapandishiwa mishahara. Kwa hatuna shida sisi na mtu yoyote, na tukikomboa sisi hatuna chama cha kukiweka, itajulikana huko huko tukishakomboa. Sijui tunaelewana? Sisi hatuna chama, sisi tunapigania taifa. Mfano mimi nilisema mimi natoka nje kwa sababu there is unequal distribution of natural resource, hakuna mgawanyo sawa wa rasilimali, ndio kinachofanya mimi nitoke. Mimi sitoki kwa sababu ya chama, mimi ni CCM, lakini sio yule CCM ambaye nahudhuria vyama sijui nini, ila nina kadi za CCM tangu 2008, lakini sitoki kwa sababu eti mimi ni CCM. Ni hapana, mimi natoka kwa sababu there is unequal distribution of natural resource. Kwa sababu hapo watu wanaweza kufikiri hapo wote wanaopanda hapa labda Chadema sijui au wakifanya hivi sijui ni hapana. Mimi ni CCM na nina kadi. Mimi nina kadi tangu 2008 nikiwa bado kijana, mimi nina kadi. Sijui unaelewa sijui. Sio tu yule mwanachama ambaye kwamba labda ile ni mwanachama tunaita mwanachama mtiifu ambaye sihudhurii vikao lakini sifanyi vurugu. Lakini ninapokuja kwenye swala there is unequal distribution of natural resource ndio mimi natoka. Kuna watu wamesoma hawapewi hata project ya kufanya, alafu kuna wakina mzee Wasira wako madarakani, sijui unaelewa. Hii haina chama hii, na Nuruvasi muliweza sana mlipoliweka hili swala halina chama. Hata Twa akipanda hapa azungumzii chama, Twa tunamjua ni Chadema kindakindaki, lakini Twa azungumzii chama, anazungumzia ukombozi. Unaona, Nuruvasi hujawahi kuzungumzia chama, unazungumzia ukombozi. Ndio tunataka hivyo. Sisi hatuna shida, sisi tuna shida na taifa. Kwa hiyo hizo ni strategy mngeweka na mtu angeelewa kwamba hapa hakipiganiwi chama, inapiganiwa nini? Utaifa. Ndio tunachofanya hapa. Sasa shida ni nini? Mimi nasema lazima nyie katika timu yenu kuwe na analisti, nyie katika timu yenu kuwe na usalama wa taifa kwenye hizo zote timu yenu. Tengenezeni timu yenu iwe na TC, tengenezeni timu yenu iwe na IGP. Yaani hawa wakina Wambura mnafikiri nyie mnashindwa kuwa spy? Wakina Wambura wanafikiri mnashindwa kuwa spy? Na tuulizane tu ukweli. Kwani wewe Sama, ngoja nikwambie. Nani Nuruvazi, mimi ngoja nikuulize swali. Kwani Nuruvazi, mimi nashindwa kumspy mtu mimi kama mimi yani nikisema mimi nashindwa kuwa na intelligence yangu kama nina akili timamu?
Yo, yo, Unaweza?
Sinaweza. Mimi kama mimi siwezi kwenda kwenye mtandao nikamspy hata mpenzi wangu kwamba nalipa hela naomba mniprintie message zake na chati na nani. Kwani hatufanyagi hivyo? Si inawezekana?
Hapana.
Sasa kwani sisi tunashindwa kuweka spy unit yetu ikamspy Wambura? Tunashindwa kuweka spy unit yetu ikamspy Muliro? Kwani wao how professional they are? Unakuwa professional kutokana na maisha. Unakuwa professional kutokana na maisha. The hard way is only your way. Yaani njia ngumu ndio njia yako hiyo hiyo, huna njia nyepesi. Inafika sehemu mlango wa kutokea ni mmoja na moto unawaka. Ubaki ndani ufe au ujitose kwenye moto utokee nje.
Jamaa akili ipo sana. Mhm.
Wekeni vitu alivyokuwa anaviongea Abili, kuna watu hapa chini pia wanaweza kuvifanyia analysis na vikaonekana vinaonekana.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.
Skies are blue to see you once again.